Karibu kusikiliza simulizi ya riwaya Picha Yangu Kilio iliyoandikwa na Xavier Duncan, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza. Karibu tuanze kuisikiliza. Ilikuwa asubuhi na mapema, mama aliniamsha kujiandaa na safari. Mama, bado mapema sana, nilimjibu mama aliyekuwa akinigombeza kuamka kujiandaa na safari. Unamjua babako na mambo yake, shauri yako. Mama aliniambia kauli ile iliyonitia hofu huku akiondoka kurejea chumbani kwake. Uchovu ule ulionitanda uliondoka ghafla baada ya kauli ya mama. Nilijinyanyua kitandani na kutafuta taulo tayari kwenda bafuni. Kiholo cha maisha ya chuo kikuu hakikuwa mbali nami asubuhi ile. Tena kilizidi sana asubuhi hii. Mara kwa mara nilijiambia nitaweza tu, mbona ilevo niliweza. Pamoja na kujifariji huko, bado nilikuwa mwoga sana. Nikiwa bado navaa, mama aliniita sebuleni. Haraka haraka nilimalizia kuvaa na kuwahi sebuleni kabla baba hajafika. Nilipofika sebuleni nilimkuta mama kashika kitabu cha maombi huku wadogo zangu Jeni na Anina wakinikodolea macho ya uchovu wa ukurupushwa usingizini na mama. Nilijongea hadi kwenye kochi walilokaa wadogo zangu nami nikaketi katikati yao. Dada Froza, tutakukumbuka sana, mdogo wangu Jeni aliniambia akiniangalia kwa huzuni. Mimi pia wadogo zangu nawapenda sana, niliwajibu nikiwakumbatia mmoja kushoto na mwingine kulia. Mama alikatisha mazungumzo yetu kwa kutaka tujiandae kwa maombi ya asubuhi kabla sijaanza safari. Kauli yake isiyo na mzaha hata punje ilitufanya tukae kimya tukimsubiri aanzishe maombi. Maombi ya asubuhi hii yalikuwa marefu sana. Niligundua mama alikuwa na mkazo sana juu yangu kwa jinsi alirudiarudia mambo juu yangu na chuo. Tukiwa bado tunaendelea na maombi, baba alifika na kutuunga mkono kwenye maombi ya asubuhi, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Sote tulifarijika kumwona baba akiketi nasi kwenye maombi ingawa alichelewa. Tuliendelea kuomba sana, hatimaye tulifikia tamati kwa kila mmoja kutoa ombi lake hususa. Niliguswa sana hadi nikatoa machozi pale Jeni na Anina walipotoa maombi yao kunihusu. Ee Mungu Baba, sisi si wakamilifu. Kuna wakati tunahangaika kupita kiasi. Tunategemea akili zetu badala ya kukutegemea wewe. Lakini yote kwa sababu tunamjali sana dada yetu Froza. Tunaomba ukamsimamia kwa kila afanyalo. Hanina alimaliza kutoa ombi lake. Nilimkumbatia Hanina na Jeni huku nikilia. Mama na baba nao walisogea na kutukumbatia tulipokuwa tukilia. Inatosha sasa wanangu vipenzi, tusilifanye liwe jambo gumu sana, baba aliongea kwa sauti ya upole, kisha akanitaka niende nikachukue baadhi ya mizigo kupeleka kwenye gari. Wadogo zangu walinisaidia kila kitu. Muda mchache mama alitualika tupate chai ya pamoja tukiwa familia kabla sijaanza safari na baba kwenda chuo. Baada ya chai niliambatana na baba hadi kwenye gari. Mama alikimbia kumfungulia baba mlango na wadogo zangu kwa pamoja walinifungulia mlango. Walisubiri hadi nilipoingia, kisha Jeni akanivisha mkanda na kufunga mlango. Baba aliwasha gari tayari kuondoka huku nikiwacha wadogo zangu wakiwa wamekumbatiana na mama wakinipungia mkono wa heri na kuagana. Nilijiambia nitafanya kila kitu kuifurahisha familia yangu, nisiumize moyo. Ulikuwa ukisikiliza simulizi ya Picha Yangu Kilio iliyoandikwa na Xavier Duncan, na sehemu ya kwanza inaishia hapa. Karibu kusikiliza sehemu ya pili.